Mpaka hivi sasa tunaweza kusema kwamba Engineer Hersi amenyanyua mikono kwa kijana Feisal Salum Abdallah. Imagine kwamba tayari wito wa kumtaka kijana Feisal Salum Abdallah arejee kambini, lakini bado kijana ameendelea kuonyesha mgomo na kwamba hayupo tayari kuitumikia tena klabu ya Yanga. Tunaweza kusema kwamba msimamo wa mchezaji Feisal ni mgumu mno. Alichokiamua hatizami nyuma wala hasikilizi kelele za namna yoyote ile. Sijui hao ambao wanampa jeuri hii ni wakina nani? Azam wamekuwa wakitajwa sana kwamba mamilioni ya pesa ndiyo ambayo yamemwagwa yanamfanya kijana Feisal asiwe na wasiwasi kwa jambo lolote lile. Ingawaje maneno alikuwa mengi, anakwenda kukiua kipaji chake, atapotea kisoka, atafanya nini? Feisal hajaonyesha kurejesha majeshi nyuma. Wengine walimshauri kijana Feisal arejee ndani ya klabu ya Yanga, aombe msamaha na mambo yasonge mbele, lakini hakuna kitu cha namna hiyo. Badala yake aliendelea kusonga mbele kwa kwenda TFF na mwisho kupeleka barua ya kuomba sasa mkataba uvunjwe rasmi na pande zote mbili zikae, kibainike ni nini kinatakiwa kufanyika ili kila mmoja aendeleze maisha yake. Tunaweza kusema kijana Feisal msimamo wake unaweza ukamsaidia kwa namna moja ama nyingine, kwani siku ya leo ya Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2023 inatajwa kuwa kijana Feisal ameshaonana na mfadhili wa klabu ya Yanga GSM. Na katika mazungumzo yao, ajenda kubwa ambazo zimejadiliwa siku ya leo, jambo la kwanza, GSM amemuomba kijana Feisal asiondoke ndani ya klabu ya Yanga, badala yake ataje kiasi ambacho atalizia na kitamfanya aendelee kubakia ndani ya klabu ya Yanga. Jambo la pili ni kwamba sasa kijana Feisal Salum Abdallah ameshatajiwa kiasi ambacho anatakiwa kukiweka mezani ili aachane na klabu ya Yanga kwa amani. Yote hayo mwenye majibu nini ambacho kitafuatia ni mchezaji mwenyewe Feisal Salum Abdallah, ambapo ana chaguo aidha akubali kusalia ndani ya klabu ya Yanga ambayo tayari imeshamuofa donge nono mara tatu zaidi ya mshahara aliyokuwa akipokea hapo awali, ama avunje mkataba kwa kiasi cha pesa ambacho amekwisha tajiwa. Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Mpaka hivi sasa tunaweza kusema kwamba Engineer Hersi amenyanyua mikono kwa kijana Feisal Salum Abdallah. Imagine kwamba tayari wito wa kumtaka kijana Feisal Salum Abdallah arejee kambini, lakini bado kijana ameendelea kuonyesha mgomo na kwamba hayupo tayari kuitumikia tena klabu ya Yanga. Tunaweza kusema kwamba msimamo wa mchezaji Feisal ni mgumu mno. Alichokiamua hatizami nyuma wala hasikilizi kelele za namna yoyote ile. Sijui hao ambao wanampa jeuri hii ni wakina nani? Azam wamekuwa wakitajwa sana kwamba mamilioni ya pesa ndiyo ambayo yamemwagwa yanamfanya kijana Feisal asiwe na wasiwasi kwa jambo lolote lile. Ingawaje maneno alikuwa mengi, anakwenda kukiua kipaji chake, atapotea kisoka, atafanya nini? Feisal hajaonyesha kurejesha majeshi nyuma. Wengine walimshauri kijana Feisal arejee ndani ya klabu ya Yanga, Aombe msamaha na mambo yasonge mbele, lakini hakuna kitu cha namna hiyo. Badala yake aliendelea kusonga mbele kwa kwenda TFF na mwisho kupeleka barua ya kuomba sasa mkataba uvunjwe rasmi na pande zote mbili zikae, kibainike ni nini kinatakiwa kufanyika ili kila mmoja aendeleze maisha yake. Tunaweza kusema kijana Feisal msimamo wake unaweza ukamsaidia kwa namna moja ama nyingine, kwani siku ya leo ya Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2023 inatajwa kuwa kijana Feisal ameshaonana na mfadhili wa klabu ya Yanga GSM. Na katika mazungumzo yao, ajenda kubwa ambazo zimejadiliwa siku ya leo, jambo la kwanza, GSM amemuomba kijana Feisal asiondoke ndani ya klabu ya Yanga, badala yake ataje kiasi ambacho atalizia na kitamfanya aendelee kubakia ndani ya klabu ya Yanga. Jambo la pili ni kwamba sasa kijana Feisal Salum Abdallah ameshatajiwa kiasi ambacho anatakiwa kukiweka mezani ili aachane na klabu ya Yanga kwa amani. Yote hayo mwenye majibu nini ambacho kitafuatia ni mchezaji mwenyewe Feisal Salum Abdallah, ambapo ana chaguo aidha akubali kusalia ndani ya klabu ya Yanga ambayo tayari imeshamuofa donge nono mara tatu zaidi ya mshahara aliyokuwa akipokea hapo awali, ama avunje mkataba kwa kiasi cha pesa ambacho amekwisha tajiwa. Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Mpaka hivi sasa tunaweza kusema kwamba Engineer Hersi amenyanyua mikono kwa kijana Feisal Salum Abdallah. Imagine kwamba tayari wito wa kumtaka kijana Feisal Salum Abdallah arejee kambini, lakini bado kijana ameendelea kuonyesha mgomo na kwamba hayupo tayari kuitumikia tena klabu ya Yanga. Tunaweza kusema kwamba msimamo wa mchezaji Feisal ni mgumu mno. Alichokiamua hatizami nyuma wala hasikilizi kelele za namna yoyote ile. Sijui hao ambao wanampa jeuri hii ni wakina nani? Azam wamekuwa wakitajwa sana kwamba mamilioni ya pesa ndiyo ambayo yamemwagwa yanamfanya kijana Feisal asiwe na wasiwasi kwa jambo lolote lile. Ingawaje maneno alikuwa mengi, anakwenda kukiua kipaji chake, atapotea kisoka, atafanya nini? Feisal hajaonyesha kurejesha majeshi nyuma. Wengine walimshauri kijana Feisal arejee ndani ya klabu ya Yanga, aombe msamaha na mambo yasonge mbele, lakini hakuna kitu cha namna hiyo. Badala yake aliendelea kusonga mbele kwa kwenda TFF na mwisho kupeleka barua ya kuomba sasa mkataba uvunjwe rasmi.